إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله صلى الله عليه وعلى آله وصحبه وسلم. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء، واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم، ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. أما بعد، فإن أحسن الكلام كلام الله، وخير الهدى هدى محمد صلى الله عليه وعلى آله وسلم، وشر الأمور محدثاتها، فإن كل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. أيها المسلمون عباد الله، أوصيكم ونفسي بتقوى الله وطاعته، إنه قد فاز المتقون. اعلموا أن هذه الأيام، الأيام العشر، هي أيام مباركة، ولأجل فضلها أقسم الله سبحانه وتعالى بها في كتابه الكريم حيث قال: والفجر وليال عشر. Enyi ndugu zangu Waislamu, bila shaka tunafahamu ya kwamba hakika masiku haya 10 ya mwanzo ya mwezi wa Dhulhijja la shaka ni masiku matakatifu, masiku bora, masiku ambayo yana fadhila mbele ya Allah subhanahu wa ta'ala, masiku ambayo yamebarikiwa mbele ya Allah subhanahu wa ta'ala. Na kwa ajili ya kuonyesha fadhila na ubora katika siku 10 hizi za mwanzo za mwezi wa mfunguo tatu au Dhulhijja, Allah subhanahu wa ta'ala ameziapia siku hizi kwenye Qur'ani pale aliposema katika mwanzoni mwa suratul Fajr, akasema Rabbuna jalla fi ula, wal fajr wa layalin ashr, na hapa kwa alfajiri, wa layalin ashr, na pia na hapa kwa masiku 10, ayyamul ashr. Akasema Abdullah bin Abbas radiyallahu ta'ala anhuma, baada ya kuja nizaa baina as-salaf wal khalaf kuhusiana na masiku haya 10 ambayo ameyaapia Allah subhanahu wa ta'ala katika aya hii aliposema walayalin ashir. Tufahamu ya kwamba wako waliosema kwamba siku hizi 10 ambazo Allah subhanahu wa ta'ala ameziapia kwenye Qur'ani, wakasema wako waliosema ni siku 10 za mwisho katika mwezi wa Ramadhan, na Allah subhanahu wa ta'ala ameziapia siku hizo kwa sababu ya ile kubebwa au kuwemo ndani yake usiku ambao una thamani, usiku wenye cheo, wenye manzila mbele ya Allah tabaraka wa taala, aliposema Lailatul Qadr khairun min alf shahr, usiku wenye cheo, Usiku mmoja mbele ya Allah tabaraka wa taala ni bora kuliko miezi 1000 ambayo hamna ndani yake usiku wa Lailatul Qadr. Watu wa hisabati wanaona ya kwamba wakajumuisha miezi 1000 ukiigawa kwa idadi ya siku za mwaka kwa miezi 12 utapata si chini ya miaka 83. Miaka 83 usiku mmoja wa Lailatul Qadr una manzila, una daraja, una fadhila, una ubora mbele ya Allah subhanahu wa ta'ala kuliko miaka 83 ambayo hamna ndani yake usiku wa Lailatul Qadr. Na ndio maana miongoni katika yale ambayo aliyosema Mtume wetu Muhammad alayhi salatu wassalam akasema, man qama Lailatul Qadr, yule ambaye aliyesimama kwa kufanya ibada, aliyesimama katika usiku wa Lailatul Qadr imanan wa ihtisaba, kwa iman akasimama kwa sababu ya iman na kutaraji ujira mbele ya Allah tabaraka wa taala, akafanya ibada yoyote, ibada hiyo ikaangukia katika usiku huo, ajifahamu ya kwamba ghufira lahu ma taqaddama min dhanbihi, atasamehewa yeye yale yote yaliyotangulia katika madhambi yake. Ilo moja, bali jingine anahesabiwa yeye ameifanya amali hiyo kwa muda ambao usiopungua miaka 83 endelevu usiku na mchana. Kwa hiyo wako waliosema ya kwamba masiku haya ambayo Allah tabaraka wa taala ameyaapia katika mwanzoni mwa sura al-Fajr ni siku 10 za mwisho katika mwezi wa Ramadhan. Ila as-sahabatu al-kiram na maulama, maimamu wa Kiislamu wengi wao wakakubaliana ya kwamba masiku haya yaliyoapiwa hapa ni siku 10 za mwanzo katika mwezi wa Dhulhijja. Allah tabaraka wa taala aliposema walayalin ashir, na naapa kwa siku 10, aya hii ikafasiriwa na hadith ya Abdullah ibn Abbas radhiyallahu ta'ala anhuma عند al-Bukhari aliposema qala Rasulullah, amesema mtume wa Allah alayhi salatu wassalam, ma min ayamin al-amalu as-salihu fiha ahabbu ila Allah min hadhihi al-ayyam al-ashr. Qalu ya Rasul Allah wala al-jihadu fi sabilillah? Qala wala al-jihadu fi sabilillah illa rajulun kharaja bimalihi wa nafsihi falam yarji' min dhalika bishai. Hadithi ambayo ameitoa al-Imam al-Bukhari, hadithi ya Abdullah ibn Abbas radhiyallahu ta'ala anhuma, anasema amesema Mtume alayhi salatu wassalam, ma min ayamin, hapana katika masiku, ma min ayamin, hapana katika masiku, al-amalu salihu fiha, kufanya amali njema ndani ya siku hizo. Ma min ayamin, hapana katika masiku, al-amalu salihu fiha, kufanya amali njema ndani ya siku hizo, ahabu ila Allah, amali njema hizo zinakuwa zinapendwa sana, zapendeza sana mbele ya Allah tabaraka wa taala, min hadhihi al-ayyam al-ashr, kuliko siku hizi 10, yani ayamu al-ashr min Dhilhijja, kwa maana siku 10 za mwanzo katika mwezi wenye hija, mwezi wa mfunguo tatu, kuanzia mwezi mosi mpaka leo tunasikia 8, tunaendelea kuogelea na kuwemo katika orodha ya siku 10 bora mbele ya Allah subhanahu wa ta'ala. Wanadamu duniani hapa wamejiwekea masiku kadhaa wa kadhaa, wakayaadhimisha, wakayatukuza, ikawa ni holiday, hakuna kazi, Bali masherehe, mapumziko, wakiadhimisha masiku hayo. Wako ambao waadhimisha May Day, wako ambao waadhimisha Christmas, wako ambao waadhimisha Pasaka, wako ambao waadhimisha Independent Day, siku ya uhuru, wako ambao waadhimisha masikukuu kadhaa wa kadhaa. Zote hizo mbele ya Allah tabaraka wa taala sio sikukuu, hazina thamani yoyote, hazina fadhila zozote, hazina ubora wowote, kwa sababu fadhila na ubora na manzila anatoa Allah subhanahu wa ta'ala, atoa Allah tabaraka wa taala. Nyinyi mkijipangia siku hii ina fadhila, holiday, la ma min ayamin, hapana katika masiku alamalu salihu fiha, kufanya amali njema ndani ya siku hizo, ahabu ila Allah, amali hizo zinakuwa zapendeza sana mbele ya Allah tabaraka wa taala, min hadhihi alayami alashr, kuliko siku hizi 10 za mwanzo za mwezi wa Dhulhijja. Qalu, masahaba akasema, ya Rasul Allah, ewe mtume wa Allah, wala aljihadu fi sabilillah, watakusema ya kwamba kufanya amali njema katika masiku haya 10 ya mwanzo ya mwezi wa mfunguo tatu ni bora sana, yapendeza sana mbele ya Allah tabaraka wa taala. Ina maana masiku haya 10 fadhila zake ni hata inashinda kupigana katika njia ya Allah tabaraka wa taala. Qalu ya Rasul Allah, wakasema ya mtume wa Allah, wala aljihadu fi sabilillah, ina maana amali njema katika masiku haya ni bora hata kupigana vita katika njia ya Allah tabaraka wa taala. Qala, akasema mtume alayhi salatu wassalam, wala aljihadu fi sabilillah, naam, hata kupigana jihad katika njia ya Allah haifanani na kufanya amali njema katika haya masiku 10 ya mwanzo ya mwezi wa Dhulhijja. Illa rajulun, akasema labda itokee kwa mtu ambaye kharaja bimalihi, aliyetoka na mali yake yote, wa nafsihi, na yeye mwenyewe nafsi yake akatoka akaenda katika jihad, ambaye ana mali nyingi katika wanadamu ambao Allah tabaraka wa taala kawafadhilisha, akawapa utajiri, akawapa mali, akatoka yeye na mali yake na nafsi yake akaenda jihad. Falam yarji min dhalika bishai, kisha ikawa hakurudi na vyote hivyo, yeye mwenyewe wala mali yake, hakurudi na chochote. Labda huyu anaweza akalingana, labda huyu anaweza akawa sawa na yule ambaye aliyefanya mali njema katika masiku haya 10 ya mwanzo ya mwezi wa Dhulhijja. Ya asafa ala Yusuf wa biyaddat aynah min alhuzn fahuwa kadhim. Masikitiko na msiba mkubwa ambao tunao sisi Waislamu wa zama za leo, msiba adhima sana tulionao tokea tarehe mosi ya mwezi wa Dhulhijja. Angalia hali za Waislamu, angalia hali za Waislamu, tuko vile vile, baraza, mazungumzo, vijiwe, maskani, miziki, matv, mauongo, maghishi, makhiana, ya mradi sisi tuko vile vile. Inna lillah wa inna ilayhi raji'un. Huu ni msiba, masiku ambayo Uislamu waelekeza kwamba wewe fanya amali njema yoyote iwayo, al-amalu salihu fiha, kufanya amali njema katika masiku hayo, min sala, kuanzia sala, wa zaka au kutoa zaka, wa sadaka au kutoa sadaka, au siyam au kufunga, qiraati alquran, kusoma Qurani, kufanya dhikri ya Allah tabaraka wa taala, kumsalia Rasul, kufanya wema kwa majirani, ihsani kwa wazee, kuunganisha udugu na baki ya amali njema. Lau mwanadamu aqil, mwanadamu ambaye ana akili, apatiliza msimu ukiingia kuanzia siku ya mwanzo akasema alhamdulillah, Allah tabaraka wa taala kaniwafikisha, akaniacha hai, akanipa afya na taufik. Masiku haya 10 ya mwanzo Biidhnillah nitasimama kufanya mali njema kwa ajili ya Allah tabaraka wa taala. Kila mmoja hapa aiulize nafsi yake tokea siku ya kwanza, leo siku ya 8, akijiuliza nimefanya nini katika masiku haya kumwonyesha Allah tabaraka wa taala kwamba mimi ni mnufaika wa masiku yalipoanza hadi nilipo. Jawabu una mwenyewe. Nasallallahu tabaraka wa taala tawfiq wassadad. Alhamdulillah wassalatu wassalamu ala rasulillah wa ala alihi wa ashabihi wa man tabi'ahum bi ihsan ila yaumiddin wa sallim tasliman kathira. Ndugu zangu Waislamu, wa min akadil a'mali, kila amali njema ambayo waifanya katika masiku haya, ihtasib, wewe katika moyo wako taraji ujira kwa Allah tabaraka wa taala. Kila ufanyacho kizuri jema, sema na nafsi yako, nafanya hili kwa ajili ya Allah tabaraka wa taala. Aliorodheshe tendo hili, aliandike neno hili, aiorodheshe amali hii, ni miongoni mwa amali ambazo nimezifanya katika masiku bora mbele ya Allah tabaraka wa taala. Wa min akadil a'mal, na miongoni mwa amali ambazo zimesisitizwa sana, asiyam, ni kufunga. Maa alkhilafi iliyopo kwamba je, masiku haya yote 9 ya mwanzo aliyafunga Mtume alayhi salatu wassalam? Naam, iko hadithi inda Abi Daud rahimahullah taala an baadhi azwaji nabi alayhi salatu wassalam. Al-Imam Abu Daud anayo hadith kutoka kwa baadhi ya wake wa Mtume wa Allah alayhi salatu wassalam wakisema, kana Rasulullah, alikuwa Mtume wa Allah alayhi salatu wassalam yasum hadhi al-ayyam al-ashr, alikuwa yeye muda ambao hakuenda kufanya ibada ya haji akiyafunga masiku haya. Tuseme hakufunga, alulama wanakubaliana Rasul yeye hakuweka tahdid, hakusema fanya ibada fulani peke yake, alisema al-amalu salihu fiha, kufanya amali njema katika masiku hayo, ahabu ila Allah, yapendeza sana mbele ya Allah tabaraka wa taala. Miongoni mwa ibada ambayo imetiliwa mkazo Waislamu waifanye kwa siku 9 za mwanzo ni kufunga. Mara ukifunga wafunga moyo, wafunga macho, masikio na mdomo na tumbo na kila kitu, waacha chakula chako na kinywaji chako kwa ajili ya Allah tabaraka wa taala, unakuwa jiwe moja kwa ndege wengi sana. Kwa hiyo ndugu zangu Waislamu, nakumbusha nafsi yangu kwanza na nafsi zenu. Leo tuna siku ya 8, tunayo siku ya 8, kesho ni siku ya 9 ambayo imebeba ndani yake tukio kubwa, tukio la Arafa. Waislamu ndugu zetu waliosafiri wakaenda kusimamisha ibada ya haji, la shaka zamani ilikuwa habari ziwafikie, saa hivi habari wajionie mwenyewe kwenye kiganja chako, waona imeandikwa Arafa live, waiona. Na Allah tabaraka wa taala yeye ni wasi'ur rahma, wasi'ul fadl. Wale walioko pale watakaosimama katika jua kali, katika milima, saa za mchana, Allah tabaraka wa taala akaharamisha kwao funga, kwa sababu wapate nguvu, wale wanywe, wasimame kumwomba Allah tabaraka wa taala. Na Mtume akasema khairu dua dua yaumi Arafa. Kama kuna dua bora, kama kuna dua bora ni dua ambayo inaombwa siku ya Arafa. Bora ya dua ni ile ambayo inaombwa siku ya Arafa. Wa khairu ma qultuhu ana, Mtume akasema, na kama kuna dua bora ambayo nimesema mimi, wanabiyuna min qabli, na manabii kabla yangu, ni kusema la ilaha illa Allah wahdahu la sharika la lahul mulku wa lahul hamdu wa huwa ala kulli shay'in qadir. Ndugu yangu Muislamu, nasaha Kwa nafsi yangu, nafsi yako, siku ni moja peke yake. Arafa haisimami mara mbili, wala maeneo zaidi ya pale Arafa Maka ni eneo moja. Haya maneno sijui tokea zamani kwa madhehebu yetu, kwa miezi yetu. Achaneni na maneno, epukeni maneno. Arafa ni kesho. Nasema haya sitangazi, bali natoa nasaha na watu wote wataona. Ambaye akusudia kuwafikiana na ndugu zake ambao wako pale, walioko pale wao wameharamishiwa kufunga, wapate nguvu. Sisi ambao Allah tabaraka wa taala katuacha katika miji yetu, hakutuwafikisha, akatuwekea mlango tufunge siku ya Arafa. Naye aliulizwa, ya Rasulullah, e Mtume wa Allah, tupe habari kuhusiana na fadhila na thawabu za kufunga siku ya Arafa. Akasema, ahtasibu inda Allah, mimi kufunga Arafa natarajia mbele ya Allah tabaraka wa taala an tukaffira, funga ya Arafa ifute, itafuta as-sanata al-madhiya wal-qabila. Mfungaji wa Arafa anapata thawabu, anapata fadhila, anapata opportunity na fursa, nafasi ya kusamehewa madhambi ya miaka miwili. Mtume asema, natarajia funga ya Arafa inafuta madhambi ya mwaka uliopita na mwaka ujao. Uliopita ushauishi tayari, ujao huna dhamana nao, lakini wafanye ibada ya kufunga masaa machache mbele ya Allah tabaraka wa taala, una msamaha wa dhambi za miaka miwili, mwaka uliopita na mwaka ujao. Nani katika sisi ambaye hana madhambi, ambaye hana makosa, hamkosei Allah tabaraka wa taala? Kila mmoja ana makontena ya madhambi na maasi. Fursa ni moja peke yake, fursa ni moja. Na kuhusia ndugu zangu, Arafa ni kesho. Ambaye anataka aungane na ndugu zake walioko Maka, waliosimama, ya akafunga na afunge kesho. Baada ya hapo atarajie mbele ya Allah tabaraka taala atapata msamaha wa madhambi ya miaka miwili, mwaka uliopita na mwaka ujao. Ndugu zangu Waislamu, wa imma yanbaghi ala almuslimi, na miongoni wa mambo ambayo yatakikanayo kwa Muislamu, alladhi yuridu an yudhiya, yule ambaye anayekusudia kuchinja, miongoni mwa sunna adhima ni kuchinja fi al-yawm al-ashir wal-hadi ashar wal-thani ashar, kuchinja mnyama siku ya 10, kadhalika 11, kadhalika 12. Watu wakachinja wanyama hoa, mbuzi, kondoo, watu saba wa join pamoja wachinje ng'ombe, watu saba washirikiane wachinje ngamia kwa ajili ya Allah tabaraka wa taala. Rabbuna yaqul fasalli lirabbika wanhar. Ikiwa washirikina wao wanachinja kwa ajili ya mizimu, kwa ajili ya waganga wa kienyeji, kwa ajili ya mapango, kwa ajili ya makaburi, Muislam muwahhid anachinja kwa ajili ya Allah tabaraka wa taala. Lakini ikaja katika hadith tumesema, idha dakhala shahru dhilhijja, ukiingia mwezi wa mfungo tatu, wa arada ahadukum, na katika mmoja wenu akawa na azma an yudhahia, kwamba achinje, falyumsik an sha'rihi wa athfarihi, yule ambaye ukiingia mfungo tatu na akaona anavyo vijipesa kidogo atakuchinja na ajizuilie na kunyoa na kukata nywele zake, kadhalika na makucha yake, asikate mpaka achinje, mpaka achinje. Ndugu yangu Muislamu, kuna baadhi ya Waislamu wao wamekuwa walemavu tayari, si kama hana uwezo, uwezo anao, laala anazo 200,000, 150,000 anayo, lakin ash-shaytan ya'idukum al-faqra wa ya'murukum bis-su' wal-fahsha wa an taqulu 'ala Allahi ma la ta'lamun. Shaytan anawaahidi nini? Ufakiri. Kadhalika anawatia hofu.
Kisha akawaamrisha uovu na uchafu, na mseme juu ya Allah msiyoyajua. Wallahi baadhi ya Waislamu uwezo wanao, tena ajua mimi na fulani na fulani na fulani na fulani, tukiungana sisi twaweza tukachinja ng'ombe. Lakini anaiangalia 200,000 kisha aifanyia plus, aizidisha 200,000 hii, 200,000 hii, 200,000 hii, 200,000 hii, anaacha hachinji. Badala yake sasa ikifika baada ya kuswali, yeye atangatanga nani kachinja, ende akawe naombaomba na uwezo wanao. Ndugu yangu Muislamu, waona umekula hasara gani wewe kutoa 150,000, 170,000, 200,000, ziwe 5, ziwe milioni, ziwe milioni 10, kufanya ibada kwa ajili ya Allah tabaraka taala. Hasara iko wapi? Mbona baadhi ya watu hapa wafanya kuhongana, atoa gari, atoa nyumba, amtumie mtu just pocket money 500,000, hawana wake wala hajali kutoa 170,000, 200,000 ukachinja kwa ajili ya Allah tabaraka taala. Waona wapungukiwa. Tumwomba Allah tabaraka taala atuzindue na atuwafikishe kufanya amali njema katika ngaa hizi siku mbili ambazo zilizobakia. Masiku yambakia leo na kesho ijayo ni siku ya Idi, watu wataswali, watu watachinja. Baada ya hapo tutaanza kuhesabiana. Yule ambaye alijipinda akakaa akafanya atasema rabbana taqabbal minna. Je, yule ambaye hakufanya atasema nini? La mwisho, ndugu yangu Muislamu, tumesema kwenye hotuba ya kwamba Mtume asema bora ya dua ni dua ambayo imeombwa siku ya Arafa, na kama kuna maneno bora sana kuyasema ni machache: la ilaha illa Allah wahdahu la sharika lahu lahul mulku wa lahul hamdu wa huwa ala kulli shay'in qadir. Ndugu zangu Waislamu, na wahusia nyinyi na mimi, kwa yule ambaye itaingia kesho na hana shughuli ya kufanya, basi akae msikitini. Kaa msikitini, soma Qur'an, fanya adhkari, fanya istighfar, jitahidi kwa kesho. Tenga muda ndugu yangu Muislamu. Ukiona msikitini kuna fujo, labda mtaonekana, kaa ndani ya nyumba yako, kaa nyumbani kwako, mle ndani, kaa, usilale, usifungue TV, usijiunge MB TikTok, la, kaa pahala, soma Qur'an, fanya istighfar, fanya adhkar, msalie Rasul, omba dua, kariri kusema la ilaha illa Allah wahdahu la sharika lah, lahul mulku wa lahul hamdu wa huwa ala kulli shay'in qadir. Allahumma salli ala Muhammad wa ala ali Muhammad kama sallaita ala Ibrahim wa ala ali Ibrahim, wa barik ala Muhammad wa ala ali Muhammad kama barakta ala Ibrahim wa ala ali Ibrahim innaka Hamidum Majid. Rabbana atina fid dunya hasana wa fil akhirati hasana wa qina adhaban nar, waghfir lil mu'minina wal mu'minat wal muslimina wal muslimat al ahya'i minhum wal amwat برحمتك يا رب العالمين، والحمد لله رب العالمين.